Naam, ndugu mtazamaji, hujambo na karibu. Natumai uko salama na umejihami na pia uko na nguvu ya kuweza kuendelea na shughuli za kila siku. Ili kiumbe ama mitambo yoyote iweze kufanya kazi, basi inapaswa iwe na nguvu ya kuweza kuitekeleza hiyo kazi ama jukumu. Nguvu ni uwezo wa kutekeleza ama kufanya jambo. Katika maisha ya kila siku, binadamu anahitaji nguvu za kimwili na pia za kiroho, ili tukapate kuwa na nguvu za kimwili za kufanya kazi, basi inapasa tukapate kula vyakula vya nguvu, na hivyo hata katika mahali ya nguvu za kiroho inatupasa tupate kula vyakula vya kiroho vilivyo na nguvu, kama vile tunavyokula mchana, asubuhi na usiku, ili tupate nguvu za kutekeleza wajibu. Basi inatupasa pia mchana, asubuhi na usiku tukapate kula neno la Mungu ili tupate pia nguvu za kiroho. Neno lasema ya kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu, na neno lake linatutia moyo na tukupatia nguvu za kuendelea katika maisha ya kiroho, na kutakia ushindi wa kweli, na kutakia nguvu kutoka kwa Mungu Muumba, na kutakia ushindi katika mambo yote unayoiyafanya. Niite Lichman, jukwani Upako.